Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari. Usikumbuke uliposhindwa, usikumbuke ulipokatishwa tamaa, usikumbuke madhaifu uliyoyapitia. Haya hayakusaidii, hayajengi msingi wa wewe kuendelea mbele, kwa sababu unaanza kutafakari madhaifu, unaanza kutafakari kushindwa, unaanza kutafakari chuki za watu, unaanza kutafakari fitina zao, unaanza kutafakari uzushi wao, unaanza kutafakari uongo wao juu yao. Hivyo vitakuvunja moyo. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Haleluya! Mungu anataka kutenda jambo jipya kwako. Acha kule kushindwa kwa zamani, acha kuangalia makosa uliyoyafanya. Mungu anataka kufanya jambo jipya. Na kama Mungu anataka kufanya jambo jipya, lazima ukae tayari mkao wa jambo jipya kutoka kwa Mungu. Haleluya! Kama biashara iliharibika, tegemea itafufuka. Kama mwili wako ulikuwa ugonjwa, tegemea uzima katika mwili wako. Kama ulitegemea kwamba nitakufa, tegemea utakuwa hai. Haleluya! Kama ulitembea katika huzuni, tegemea furaha mwaka huu. Kama ulikuwa umetembea katika kushindwa, tegemea kushinda mwaka huu. Jambo jipya litatokea katika maisha yako mwaka huu. Jambo jipya litakalotokea, kila mtu ataliona na kila mtu atashangaa limetoka wapi. Lakini Mungu wa Israeli atatenda jambo jipya maishani mwako. Atatenda jambo jipya kazini kwako. Atatenda jambo jipya nyumbani mwako. Atatenda jambo jipya kwenye biashara yako. Atatenda jambo jipya ndani ya ndoa yako. Atatenda jambo jipya katika familia yako. Katika huduma yako Mungu atatenda jambo jipya. Mambo mapya mwaka huu yatakutokea. Haleluya, haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa nguvu sana, kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Anasema nitatengeneza njia jangwani, mahali ambapo hapawezi kuonekana njia.